Picha namba 58. Mama Gro, kuja tusaidiane kuimba hiyo wimbo. Mama Saimo, kuja tusaidiane kuimba hiyo wimbo katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. So mimi nasikia vizuri ninapoimba nyimbo za tenzi kwa sababu zimeimbwa na watu wa imani na watu wa baraka. So tunaenda kuimba namba 58, Mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nitubu nifike, ni mnyonge nishike, ni mchafu na njaa, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kupona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako bure. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nitubu nifike, ni mnyonge nishike, nilipo chafu naja, nioshe nisijafaa, Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako. Twakushukuru na kukuinua Bwana wa majeshi kwa wema wako na fadhili zako maishani mwetu. Tunapotulia kulipokea na kulisikia neno lako Bwana, tunaomba utusaidie kulitenda na kulitimiza neno lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Amen. Tuketi tu kwa uwepo wa Bwana na Bwana wetu atubariki. Napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe katika neno la Bwana siku hii ya leo, wale tulio hapa kanisani na wanaotutazama kupitia mitandao, karibuni sana katika neno la Bwana. Siku ya leo nataka kuzungumza habari ya kutimiza makusudi yako kulingana na Mungu alivyokuita ama alivyokuumba. How to fulfill your purpose in life. Jinsi ya kutimiza makusudi yako katika maisha. Nataka niseme hivi ninapoanza, hakuna mtu aliyezaliwa kujaza dunia. Hakuna mtu alizaliwa kuongeza nambari ya watu. Tayari watu wapo wa kutosha katika ulimwengu, hata ni wengi zaidi. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba kila mtu anayezaliwa pasipo kujali amezaliwa kivipi, yoyote ambaye Mungu anakubalia azaliwe na aweze kuwa hai, hakufa wakati wa kuzaliwa na ameanza maisha kuendelea, ni vizuri kuelewa na kujua ya kwamba kila mtu Mungu ana mpango na yeye, Mungu ana makusudi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hiyo katikati ya mambo yote ni vizuri tupate kuelewa ya kwamba mwito wetu ambao Mungu ametuita nao na makusudi yake aliyotupangia wakati ambapo tuliumbwa katika tumbo za mama yetu ni lazima tuyatimize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kila mmoja wetu kuna sababu yako ya kuwa katika ulimwengu huu. Amen.
Amen.
Katika Jeremiah 29 verse 11, katika kitabu cha Jeremiah 29 verse 11, Biblia inasema ya kwamba nayajua mawazo niliyo nayo juu yako, mawazo mema wala sio mabaya, mawazo ya kukupa maisha mazuri ya baadaye ama ya usoni. Mahali umetoka na mahali umefika ni Mungu, lakini bado kuna mahali Mungu anakupeleka. Katika mpango wa Mungu na katika makusudi yake Bwana, kila siku ni ya maana kwake, na kila mwaka na kila mwezi ambao anakusaidia kuingia na kuuona ni wa maana kwake na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ni nini? Makusudi ni mpango Mungu aliyokuwa nao kabla ya wewe mwenyewe kuumbwa, na wakati alipokuumba basi akakupa nafasi ya kuingia katika mpango wake. Ndiyo sababu yako ya kuishi. Makusudi ni sababu yako ya kuishi. Kuna mtu alisema kuzaliwa ni vizuri na siku ya kuzaliwa ni kubwa, lakini siku ambayo ni kubwa zaidi ni siku ulijua kwa nini ulizaliwa. Amen. Jambo ambalo linaweza kuwa gumu sana na baya zaidi katika ulimwengu huu ni kuishi maisha ambayo haujui kwa nini unaishi. Ni kuishi maisha ambayo haujui Mungu alikuhitaji ama alikutaka wewe mwenyewe ufanye nini katika ulimwengu. Utafanya nini ili uweze kuyatimiza makusudi ya Bwana atakayokusaidia kuyatimiza makusudi ya Bwana? Jambo la kwanza ni wewe mwenyewe Kujijua na kujielewa. Tuko mamilioni katika ulimwengu, lakini wewe ni tofauti na wao wote. Inasemekana hata twins, wale wanaitwa identical twins, bado kuna mambo ambayo ni tofauti kati yao. Hata kwa Wachinese ambao wanafanana sana. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio walifanya watu waambianwe waweke kidole, kwa sababu hizi line zenye ziko kwa kidole ni tofauti kwa mtu mmoja hadi mwingine. Amen. Are you not happy that you are unique?
Yes.
Ya kwamba dunia hii hakuna mtu mwingine anafanana na wewe. Dunia hii hakuna mtu mwingine anaweza kufanya kile ambacho Mungu amekuumba ufanye. Amen. That's why I want to let you know this morning that you are very special. Amen. You are special to God and you are very special to us. Wewe ni wa maana sana, wewe ni mtu special sana, haufanani na mtu mwingine yoyote, na kile unaweza kufanya hakuna mtu mwingine anaweza kufanya. Amen. And therefore umeitwa na umeumbwa ili ya kwamba uweze kuchangia uzuri wa maisha katika ulimwengu. Amen. So contribution yako ama kile ambacho unachangia katika ulimwengu ni cha maana sana. Your aim should be, let me leave the place that I am better than I found it. Amen. Kila mahali ambapo upo, aliyetamani moyo wako linafaa kuwa mahali hapa ambapo Mungu ameniweka kwa sasa, kwa wakati huu ninataka niweze kuacha ikiwa zaidi ya vile nilivyo, lakini lazima ujitambue. Amen. Discovering who you really are. The character is the character that makes you unique. Kujua ya kwamba wewe ni nani, hiyo ni tabia ambayo inakufanya uwe tofauti from others. It is good to know why, I mean who you are and why you are. Amen. Wewe ni nani na kwa nini upo? Ni ya muhimu sana kujua. Ukijua wewe ni nani, itakusaidia kujua ya kwamba niliumbwa kwa sababu gani. Amen. And look at this. Wale ambao wanatengeneza vitu, wanatengeneza katika mawazo yao wakiwa na aim ya vile kile kitu kitatumika. Asubuhi ya leo ninatumia kipaza sauti. Mwenye kutengeneza kipaza sauti hiki alitengeneza kikiunganishwa na kingine, sauti itawafikia watu wengi kwa umbali kuliko vile ningekuwa ninang'ang'ana hapa. Kwa hiyo ni vizuri ujue ya kwamba natumia nini? Kipaza sauti kinaitwa microphone, hakiwezi kufanya kazi bila waya. Waya sio microphone. Microphone haiwezi kufanya kazi bila waya. Microphone na waya haiwezi kufanya kazi bila kuwa na nini? Amplifier. Amplifier ile hata ikiwa mzuri sana hauwezi ongea nayo bila kuwa na microphone. Amplifier yenyewe pia nayo yahitaji kuingizwa katika moto wa stima ili ya kwamba iweze kufanya kazi. Hivyo ndivyo tulivyo watu wa Mungu. Amen. Mwingine ni microphone, mwingine ni waya, mwingine ni amplifier, na zingine ni ndogo, lakini zingine ni kubwa, lakini zote za maana. Amen. Nataka kuweka udhamana ndani yako siku ya leo, ujue wewe ni wa maana sana. Amen. Unaweza kuwa mdogo, unaweza kuwa mkubwa, unaweza kuwa mnono ama unaweza kuwa mwembamba, unaweza kuwa hukusoma sana, unaweza kuwa ya kwamba wewe si tajiri sana, lakini Mungu alikuumba akiwa na makusudi na wewe, lakini lazima ujue kwa nini ama wewe ni nani na kwa nini uliumbwa. Amen. Ni vizuri kujua ya kwamba kusudi la kuumbwa limeunganishwa sana na uweza na vipawa ambazo ziko ndani yako. Amen. The purpose of your creation is connected to your abilities, your gifts, your talent and your potential. Kusudi lako la kuumbwa na kutengenezwa na Mungu limeunganishwa na uweza ulio ndani yako. In other words, ndani yako kuna uweza. Ndani yako kuna mambo wewe peke yake ndio unaweza kuyafanya.
Amen. Na kwa hiyo ni lazima wewe mwenyewe ujijue. When you know who you are, unajua ya kwamba one, you are created in the image of God. Wewe umeumbwa na mfano wa nani? Wa Mungu. Number two, wewe ni kama Mungu. Vile Biblia inasema ya kwamba as he is, so are we in him. Ina maana ya kwamba kama Mungu aliumba dunia kwa imani, na wewe unaweza kutangaza mambo kwa mdomo wako, kwa maombi na uamini, na mambo yafanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ni vizuri kujua ya kwamba uweza uliowekwa ndani yako ni ili ukusaidie kuweza kutimiza makusudi ambayo Mungu ako nayo. Amen. Kuna watu wana talents, kuna watu wamepewa magifts, kuna watu wengine wamepewa skills tofauti. Hizo zote ni za kukusaidia kuweza kufanya kile ambacho Mungu amekuita kufanya. Amen. Kuna mambo matatu katika saikolojia yanayoonyesha ni watu kina nani. Jambo la kwanza ni genes ambazo umebeba kutoka kwenu. Genetic factors. Kila mmoja wetu tumebeba genes za kwetu. Kama umezaliwa na mzee na mama, umezaliwa pamoja na ndugu, kuna chembe chembe umebeba kutoka kwa ile jamii. Amen. So the person that you are today is very much related to your place of origin, based on shared membership in biological and also religious families. Amen. Kila ulivyo siku ya leo umebeba sana kutoka mahali ambapo umezaliwa. Amen. Na pia kuna kuzaliwa kiroho, si ndio? So you are born again. The church you are, the family, the spiritual family ambao uko connected, you carry a lot from that family. And it will determine what kind of a person you become. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mtu anafanya namna gani? Kama unajua familia yenye umetoka iko na chembe chembe za kushindwa, unasimama kukataa. Unasema kwetu watu hawasomi, lakini mimi nitasoma. Haleluya. Kwetu watu hawaolewi, lakini mimi nitaolewa. Kwetu watu hawatajiriki, lakini mimi nitatajirika. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali zile chembe chembe umebeba kutoka kwenu si determine what kind of a person you are going to become. Lakini si unajua kuna watu wanakaa katika excuses. Kila wakati wanasema ya kwamba ati mimi siwezi fanya hili, sina uwezo huu kwa sababu kwetu hatuna huo uwezo. Zamani watu walikuwa wanasema, wewe unasema utapata gari, kwenu mko na baiskeli. Lakini especially kwa wale ambao tumekuja ndani ya Kristo Yesu na tumeokoka, ni vizuri kujua ya kwamba lineage yetu spiritually imebadilishwa, na katika bloodline au katika lineage ya maisha yetu there is a champion that is connected. His name is Jesus.
Amen.
Hallelujah. Huyo Yesu ndiye champion katika lineage yetu, and because alishinda kifo na mauti, akaweza kuishi maisha ya ushindi, you can live such kind of a life today in Jesus' name.
Amen.
Jambo lingine lita determine what kind of people or a person you are going to be ni hii tunaita saikolojia. The way you think, the way you perceive things, the way you see things. Amen. You know the Bible says, as a man thinks, so is he. You are limited to your thinking. Amen. But you can think beyond. Kuna watu wamezaliwa hawana uwezo mkubwa wa kusoma, lakini wanajikakamua. Amen. I remember kuna watu hata hawakuweza kusoma vizuri, hawakwenda form 4, hawakwenda university. But let me tell you, like yesterday I went to a conference ambayo mhubiri alikuwa anahubiri, mwenye alimuita alimwambia, kwa sababu conference iko pande hii, please nakuomba usitumie Kiingereza na hasa ile Kiingereza yako, ujaribu uhubiri na Kiswahili. Mtu anaambiwa hivyo hakusoma, alikuwa chokora. So wengine wakisoma, yeye hakusoma. So aliposimama akasema ya kwamba kizungu ninayozungumza nimepewa na Mungu. You can develop yourself. Kitu unafaa kukataa ni kukaa katika box.
Watu wanasema think outside the box, lakini you can also think without the box. You don't have to have the box. Amen. So your personality, your psychology, your emotions, and your behavior, character will so much determine your focus in life. Amen. Kama wewe ni wale watu wa kusema mimi ningehota, mimi siwezi, unaambiwa ujaribu, hakuna haja ya nijaribu, mimi najua hata siwezi, umeshafunga chapter yako. Amen. Look at somebody like Daudi. David was a small boy, a very young boy, lakini anaenda kupigana na nani? Na jitu. Akiwa mbele ya jitu haongei maneno ya kujishusha, haongei maneno ya kusema mimi ni bure, mimi ni teri, mimi ni gedegedege, mimi ni mohu. Hapana, hasemi hiyo mambo, anasema mimi wewe unakuja kwangu na hiyo mkuki na hiyo ngao, lakini mimi leo nakuja kwako kwa jina la Mungu Jehova ambaye majeshi yake umedhalalisha. Na siku ya leo nitakuua na nitakata kichwa chako. Amen. I encourage you to speak well of yourself. Amen. Nena maneno mazuri yanayohusu maisha yako. Usiongee ya kwamba mimi nitashindwa. Usiseme hiyo homa yangu imefika ya mwezi wa 7. Hapana, itakuja hata kama haiko inakuja. Amen. Learn to speak positively in your life and also learn to surround yourself with people who speak positively about you. Wale watu wanakuambia huwezi, wale watu wanakuambia usijaribu, wachana na wao. We can enlarge our capacity and our performance by thinking outside the box or without the box. Bwana Yesu asifiwe. Jabez alizaliwa na uchungu, akaitwa uchungu, lakini akachoka na uchungu, akasimama akasema ya kwamba oh that you may bless me, ili unibariki na unibariki kweli kweli, uniondolee nini? Uchungu. Bwana asifiwe. Kuna uwezo wa kubadilisha maisha yako. Biblia inasema imba wewe mama tasa, wewe ambaye haukuzaa, kwa maana watoto ni wengi wa yule mama tasa kuliko kwa yule aliyezaa. Ina maana ya kwamba faith will put praise in your mouth. Imani itaweka sifa kwa mdomo wako. Na wakati ambapo unaimba na unasifu, unasema I know God you are able to do it. Amen. So hiyo itakubariki. Jambo la tatu ambalo lina determine ya kwamba tunaweza kuwa watu wa aina gani ni yale mambo yanayotuzunguka, environment. Mahali ambapo mtu amelelewa ina determine so much what kind of a person huyo mtu atakuwa. You know, the circumstances and the conditions ambao umelelewa, they affect your growth, your health, your progress and your functionability. Bwana Yesu asifiwe. Ukilelewa kijiji cha pombe, umaraya, madawa ya kulevya, ni neema tu ya Mungu itakusaidia kama utafikiria kinyume na watu wa aina hiyo. Amen. The homes that you are coming from. Kama ulilelewa jamii ya wazazi ambao hakuna kitu kizuri waliona kwako, hata wakati uliongeza marks kwa shule, badala ya kuambia jamii ya kwamba njooni tufurahie mtoto wetu ameongeza marks, dada yangu, ni kuambia uliamua leo si marks wongereire marks 5 ni kitu ya kutuambia, na vile umejaribu, ulikuwa unafikiria ya kwamba wataku appreciate, lakini wakakushusha moyo. Si unaona, unaweza kuwa unakuwa katika maisha ya kujiona ya kwamba I can never do it, I can never amount into anything, I don't have what it takes. Bwana Yesu asifiwe. So mahali ambapo tumelelewa, shule ambazo tumezisoma, amen, watoto ni tofauti kulingana na walisomea wapi. Kama ulisomea Kajinga Primary School na mtu mwingine akasomea Elite Excellent Academy, kuna utofauti sana, let me tell you. Mahali ambapo walisoma other languages za mataifa mengine Na wewe kwenu mlikuwa mnasoma I O U peke yake, na kama haushiki vizuri unaambiwa. You know I'm talking about this because mimi nimesomea ushago, mahali ambapo mtihani ni wa Kiingereza, lakini mwalimu anakueleza na Kikuyu ndio uelewe, ni kama ameshakwambia jibu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtoto ambaye ameingia shule ambayo ni academy na imeingia watu kutoka counties tofauti. The thinking capacity is different. Bwana Yesu asifiwe. My prayer is that God may bless you ili ya kwamba watoto wako wasomee shule ambazo ni nzuri zaidi. Amen. Uishi the best estate in Nakuru katika jina la Yesu. This is my prayer for you. Ukae the best estate in Nakuru ili ya kwamba watoto wako walelewe the best estate in Nakuru. May you receive that in the name of the Lord. It is possible. Amen. Mimi nilishindwa kulipa nyumba ya 4, no, ilikuwa sijui ilikuwa 3000. Ilikuwa 3000 ama 2700. That's 7. 27. Nikaihama kwa sababu ameongeza imekuja 4. Nikasema sikai kwa sababu sitaweza 4, lakini Mungu akanipeleka akanipeleka akanipeleka. Badala ya kuingia ya 27 nikaingia ya 8K.
Amen.
It is over 10 years up to now.
Yes.
Hallelujah. Because let me tell you, look at me. It is not here. It is here.
Yes.
Sio mfuko, ni vile una mawazo inaweza kutengeneza kile hakuna. Think positively. Hallelujah. Ona mambo mazuri, usione mabaya. Amen. Yes, look at life positively. Angalia maisha positively. Usione, usiseme sasa uchumi ni mbaya, usiseme serikali sijui iko namna gani. Sasa hata afadhali mtu alale akufe. Hakuna haja ya kukaa Kenya. Hapana, sema mabarikiwa katika Kenya hii. Healthy growth and development is determined by a conducive environment. Kama maisha yako itakuwa na afya na utaweza kukua katika njia ya afya, itategemea mahali ambapo uko. Mnajua miti haiwezi kuthrive kama environment hiyo sio ya hiyo miti. Kuna miti haikui Nakuru hii, si ndio? Nakuru sana sana area hii ya kwetu ya karibu hapa sioni mandizi mazuri. Haikui vizuri kama Nyandarua, si ndio? So ina depend ni wapi. But let me tell you, no matter mahali ulikulia, amen, haijalishi mahali ulilelewa, you can change your mind. Hallelujah. Unaweza kusema ya kwamba I have the right picture that is coming from my creator's manual. Amen. Yule aliyekuumba ambaye ni Mungu, na kwa pia ya kwamba manual yake inasema wewe umebariki, ya inasema wewe ni mbarikiwa. Kwa hiyo I mean, First Peter chapter 1 verse 2 to 4 inasema ya kwamba his divine nature, I mean his divine power has given us, he has given to us all things that pertain life and godliness. Uweza wake wa kiungu umetupatia chochote ambacho tunahitaji ili tuweze kuishi maisha ambayo ni mazuri. Kwa hivyo kama utaweza kuachieve purpose ya Mungu katika maisha yako, lazima ujielewe, na namba 2 lazima ufanye nini? Uelewe hiyo purpose ni gani. Amen. Jambo lingine ni kwamba lazima uwe na moyo wa kupursue. We are talking about pursuing. Lazima you pursue your destiny. When you know who you are and you know what kind of a destiny Mungu amekupa, you need to pursue it. Amen. Unaipursue namna gani? Through prayer. Kwa wale tumeokoka na wale tunamjua Mungu, prayer is very important. We know ya kwamba prayer open doors. Amen. Tunajua ya kwamba maombi inafanya Mungu milango ambayo imefungwa. Kwa hivyo unaombea destiny yako, unaombea purpose yako katika maisha. That's one thing. Number two, you pursue your destiny by preparing for it. Lazima ujiandae kwa sababu ya hiyo destiny. Bwana asifiwe sana. Si tunaona vile ambavyo Mungu anaandaa watu wake. Kama Musa aliandaliwa Misri. Akishatoka Misri, ilikuwa rahisi sana kurudi Misri na kuambia let my people go.
Kwa sababu aliandaliwa wapi? Misri. Kwa hiyo inafaa sana ya kwamba if you discover who you are, you discover your destiny, then you pursue your destiny through prayer and you pursue your destiny by preparation. Lazima ujiandae kwa ajili ya destiny yako. When I knew I will become a pastor, I went to Bible school. Amen. Sikuenda college ya mechanic, maana nilijua sitakuwa mechanic. Amen. Kwa hiyo unajiandaa, na njia ya kujiandaa ni kutafuta skills, ni kutafuta experience. Amen. Ni kutafuta kujiequip. Kama unajua umeitwa kazi ya madhabahu hapa, you must equip yourself with the word of God. Amen. Lazima ujue neno la Bwana, lazima uombe. Amen. So we pursue our destiny by prayer and also by preparation. And also you pursue your destiny by connecting with the right people. Amen. Unajiunganisha na watu ambao wanafanya nini? Wale watu ambao wanafaa. Si mnajua watu kama Samson, destiny zao ziliharibiwa na kampani mbaya. Amen. Na Biblia inasema namna gani? Kampani mbaya huharibu tabia nzuri. Mtu anaweza kuwa na mwito, ana destiny kubwa, ana purpose kubwa, lakini ameanza kutembea na watu wabaya. Amen. Kama ni msichana hapo amepanga kupata mtoto, ndio huyo ameshapata mtoto. So katika njia yake hiyo unapata kuona ya kwamba haya, hii haikuwa maono yangu. Bwana asifiwe sana. And you know there are some jobs sometimes kama mtoto ni mdogo, some jobs hawezi ingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kijana anaweza kuwa ameingia bangi, ameingia madawa ya kulevya. Kwa sababu gani? Ya kutembea na watu wabaya. So destiny yako na purpose yako in life inaweza kuharibiwa na company. So pursue your destiny by connecting with the right people. Sana. Jiconnect na watu ambao sometimes you like to call them destiny helpers, destiny connectors. Kuna watu katika njia yako lazima uwaombee kila wakati. Unasema ya kwamba Mungu nisaidie, nifanye namna gani niweze kutimiza destiny yangu. Na unasema wale ambao sio lazima tukutane waondoe kwa njia yangu, wale ambao ni lazima tukutane walete kwa njia yangu. So pursue your destiny. Na ya mwisho finally, I'm saying be willing to pay the price. Lazima uwe nini? Tayari kulipa nini? Gharama. Kwa sababu success rarely happens without sacrifice. Wale watu ambao wamepata ushindi ama kufanikiwa katika maisha, kuna mahali walijinyima. Amen. Na wewe usipende maisha yako sana, usahau ya kwamba maisha yako ina kusudi. Amen. Don't love your life too much that you cannot fulfill the purpose of God in your life. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So be willing to pay the price. Number one price ambayo unaenda kulipa inaitwa self sacrifice. Lazima ujikane, lazima ujinyime. Kuna mambo ambao utawachana nayo kwa sababu gani? You have a destiny. And look at this. We have a young boy by the name Joseph. Joseph alipoenda katika Potiphar's house, mke wa Potifari alimwambia, "Look at me how I am beautiful." Angalia tena mimi ni mtu wako kwa cheo. Na tena hakuna mwanaume katika hii nyumba, wote wameenda vitani. Si tufanye mapenzi na wewe. Tangu ulipolekwa kwa hii nyumba, in fact moyo wangu unapiga ukisimama simama. Nikikuona moyo wangu unapiga ukisimama simama. In fact mtu mjinga atasema this is a golden opportunity. Amen. Look at this, Bible haijaandika mambo yote. Huenda ikawa hata alimwambia nitakupa pesa. Amen. Nitaongea na mzee upate cheo. Amina. Lakini alifanya namna gani? Alilipa gharama ya self sacrifice. Akasema siwezi fanya hilo jambo, maana maisha yangu ina kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 thing ambao unalipa gharama ni kuvumilia mateso.
Wakati uko na destiny na purpose ya Mungu utapigwa sana. Kila side vita zitatokea. Joseph ndiye huyo ako wapi? Gerezani. Mtu anatoka gerezani anamsahau. Alikuwa amemwambia ukienda kwa mfalme unikumbuke, umemsahau. Look at mtu tunaita Paul. Baada ya Paulo kuokoka na kushikwa na Roho Mtakatifu, anaenda kufanya kazi ya Bwana. This man of God suffered a lot. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpaka anafika mahali ya kwamba nataka nishiriki na yeye huyo Bwana, Philippians chapter 3, nishiriki na yeye katika mateso yake. So you have to pay the price by enduring sufferings. Lazima ukubali kusuffer because of your purpose in life. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes utaruhusu marafiki wa karibu kwa sababu wewe ufanye kile wanataka ufanye. Amen. So it is good to know that your purpose is greater than pressures of life. Purpose yako ni kubwa kuliko raha ya ulimwengu. So decide to lose for gain. Decide to lose for gain because no pain, no gain. So you need to take time. This is another thing that you need to know. Paying the price by being patient for the right time. Amen. Jua kusudi lako, or for this matter we call it your destiny. It is for a specific time and specific place. Amen. So there is timing. Look at this. There is timing. There is timing. Sometimes your time ina delay. Unashindwa tunaenda kufanya namna gani sasa? Hii time imedelay sana. Let me tell you something. You have to pay the price of waiting for the right time. Amen. Waiting for the right time. Hata huyo I mean Paul, tunazungumza habari yake. Alienda through training for many years. He was trained by God in the wilderness. Hallelujah. Hakuna mtu ambaye anatimiza makusudi ya Bwana ambaye hapitii the test of time. Most of the people ambao wanafikiria Mungu akisema leo atafanya kesho, huwa wanaipoteza kwa sababu hajui kesho ya Mungu inaweza kuwa one year. Amen. One day before the Lord is like 1,000 years. Amen. Hallelujah. And I want to encourage you. I see ya kwamba kuna watu hapa tumengojea Bwana kwa muda, ni kama tuna wear out, ni kama tunachoka. I want to encourage you, usiondoke. Amen. Subiri kidogo, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na hautaaibika. Amen. You will never be ashamed. Bwana asifiwe. Maombi na maombezi yako yatatimia. Hana alimgoja Bwana, akamwomba Bwana ampe mtoto kwa muda mrefu, na huku anachongwa na adui yake na maneno, lakini hakuondoka mbele za Bwana. Hata wewe tulia, usitoroke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Because kama unataka ikuje ikiwa bora zaidi, ni lazima ufanye namna gani? Ni lazima uvumilie, ni lazima ungojee time. Amen. Wangapi wanapenda chungwa? Machungwa, wangapi wanapenda machungwa? Machungwa kama haiko tayari ina taste namna gani? Kama limao, si ndio? Lakini ikishakuwa tayari zinakuwa tamu sana. So let's wait until time of God na Mungu atatubariki. So this is what we are saying, ya kwamba lazima tuwe na uamuzi ya kwamba tutatimiza makusudi ya Bwana katika maisha yetu. Amen. Ukisahau yale nilisema au hii kwamba haukuumbwa, haukuzaliwa, haukuwa na Mungu uongeze hali ya watu. You are a very special and contributing in a very special way katika ulimwengu. Amen. So endelea kusimama hivyo pako. Usiwache kufanya kile unafaa hata kama ni kidogo na katika nyumba ya Bwana, katika familia yako, katika Raja family, maybe wewe you are the intercessor of the family, usiwache kuwaombea. One day you know who you are, get to know what you're supposed to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa tayari kulipa gharama. Amen. Kulipa nini? Gharama. Suri ile Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame tumshukuru Bwana.
Kwa sababu yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele. Ametutenda makuu, ametenda mema katika jina la Yesu. Wetu katika jina la Yesu tunakushukuru na masihi kwa sababu Bwana umetuendelea kwa lazima tujue sisi ni akina nani ndani yako. Umetuita kufanya nini katika siku ya leo tutaweza ili tuweze kupata kile ambacho tunachotumia. Na wako walio katika nyumba yako siku ya leo, ya kwamba neno hili ni katika jina la Yesu. Kila mmoja wao ajihisi kwamba ni lazima kabla hajawa duniani atimiza makusudi yako katika maisha yetu. Kuna pingamizi huwa zinapinga watu wako kutimiza makusudi ya Bwana. Moja yao jiona wao sio wa dhamana. Ya pili kutoa wao hawana courage, kwa hivyo wanao kila ya kitu hakuna mtu anatambua. Sina naomba uondolee haya zao jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu, naomba ufunuo wako wa kujielewa na kujua sisi ni akina nani katika maisha yetu, kuyajua maisha yako. Naomba neema ya kulipa gharama na ya kupursue our destiny, kwa maana wewe ni mwaminifu. Bwana watu wako kwa jina lako Bwana, Biblia inasema ya kwamba wale wote wanaokuja mbele zako hawezi kuondoka walivyokuja, kwa maana wamekuja kwa leo. Ina mahitaji yao katika jina la Yesu. Naomba ukutane na wao, maombi ya maombezi asikie pia wa Bwana, mahali wametamani kufika ukawafikishe Jehova Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, shangwe na makofi katika jina la Yesu. Asante, asante sana.